Habari za muda huu mtazamaji wa The Chanzo, karibu tena kwenye mfululizo wa mahojiano yetu ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa The Chanzo na wadau mbalimbali wa masuala mbalimbali kwa lengo la kupata mitazamo yao juu ya mambo mbalimbali. Na ambaye nitakuwa na kuendeshea mahojiano haya ni mimi Halifa Saidi, na leo kwa bahati nzuri tupo na wakili moja kati ya wakili mashuhuri kutoka hapa nchini Tanzania ambaye amehusika na mambo mbalimbali ya kutetea na kupigania masuala ya haki za kijinai na haki nyingine pia za binadamu, na huyu si mwingine bali ni Benedict Ishabakaki, na tutakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumzia suala zima la utaratibu wa plea bargaining, tangu kuanzishwa kwake, mageuzi ambayo mfumo au utaratibu huu umeyaleta, na kama kuna kasoro na pengine kama kuna namna bora za kuboresha utaratibu huu ili utoaji haki nchini Tanzania uwe vile unavyotakiwa. Ben, karibu sana The Chanzo. Tuna farijika sana kuwa na wewe kwenye platform yetu hii ambapo utapata fursa ya kushare kile ambacho unakifahamu na watazamaji wetu. Na Ben, wewe ni moja kati ya mawakili ambao kwa kiwango kikubwa sana umeshughulika na kesi za wateja ambao wametaka kuingia kwenye utaratibu wa plea bargaining ili waweze kuachiwa huru au watoke gerezani. Kwanza kwa kuanzia tu, nilikuwa kwa niaba ya watazamaji wetu, ungejaribu kutuelezea kwa lugha rahisi utaratibu wa plea bargaining ni nini na ni nini maoni yako ya ujumla kuhusiana na utaratibu?
Asante. Utaratibu wa maridhiano, yani kwa Kiswahili tunasema ni maridhiano na mwendesha mashtaka wa serikali ama plea bargaining, ulianzishwa rasmi mwaka 2019. Kwa kuna mabadiliko ya sheria ambayo yalifanyika mwaka 2019. Lakini kabla ya mwaka 2019, kama mtakumbuka, awamu ya Mheshimiwa Rais Magufuli hayati ilikuwa ni awamu ambayo makosa ya jinai au tunasema economic offense, yani makosa ya jinai ya kiuchumi yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo kabla hata mwaka 2019 watu walikuwa wanafanya kitu kinaitwa maridhiano na mwendesha mashtaka wa serikali informal, yani sio formal. Sasa baadaye baada ya kuona kwamba ni njia nzuri ya watu kutoka magereza, kwa sababu magereza yalikuwa zimejaa sana, kama mtakumbuka, kama ulikuwa huwezi kulipa kodi unapelekwa ndani, kama umeingiza mzigo bandarini bila kudeclare unapelekwa ndani, kama ulifanya jinai yoyote ambayo inahusu uchumi lakini na mambo mengine jinai za kawaida ulikuwa unapelekwa ndani. Kwa hiyo kipindi cha Mheshimiwa hayati Magufuli watu wengi walikuwa sana wako ndani. Kwa hiyo ikatokea an informal way, yani njia ambayo sio rasmi ya mtu kwenda kwa DPP kumwambia bana, mimi kweli hizo pesa sijazilipa kodi au kweli hilo kosa nimelifanya, naomba nilipe hicho kiwango niweze kuachiwa. Kwa hiyo imekuwa ikifanyika kabla mwaka 2019. Lakini baadaye baada ya watu kuona kwamba ni kitu kinafanyika bila kisheria, lakini hii movement ya kuwa na hiyo plea bargain ilishaanza toka kipindi cha nyuma. Nakumbuka kuanzia mwaka 2015 wanasema kuna mswada ambao ulikuwa uko table bungeni lakini ulisahaulika. Kwa baada ya 2019 kuleta ile sheria, ndio Mheshimiwa Magufuli, kama mtakumbuka, siku moja Ikulu akasema kwamba tunapitisha sheria ya kusamehe watu. Na kwa bahati mbaya sana tafsiri kwenye umma ambao watu sio wana sheria walichukulia vibaya, kwa sababu walijua labda ni msamaha wa rais ama ni kitu ambacho rais amesema kwamba watu waandike barua kuomba msamaha ndani ya siku 7. Lakini kuwaelewesha Watanzania na ili waweze kuelewa, hile sio kuomba msamaha. Ni kwamba unahisi kuna kosa fulani ambalo serikali au mwendesha mashtaka serikali anasema umefanya, wewe unamwandikia barua mwendesha mashtaka kwamba nipo tayari tukae mezani tujaribu kumaliza. Kwa let's say kama TRA wanasema labda hujalipa kodi ya bilioni 5, lakini wewe kwenye rekodi zako unaonyesha kuna kodi ya bilioni 2 umelipa, mnakaa mezani mnakubaliana kwamba bana, kwenye ile kodi ya bilioni 5 kuna 2 nililipa. Kwa hiyo mnaingia kwenye mwafaka, anakufutia yale makosa mengine yote ambayo unadhani walifungulia ndivyo sivyo, ama unadhani labda kata ilikuwa imefunguliwa kisawa, And then na wewe unaridhia kwamba utalipa kiwango fulani cha pesa na unakuwa unaachiwa huru. Kwa hiyo ni mchakato ambao baada ya kupitishwa kwa sheria mwaka 2019 ulitumika sana. Sina idadi kamili kwa sababu sina data, lakini mimi binafsi naweza kusema nimeenda zaidi ya hizo plea bargain au maridhiano sio chini ya 20, wateja wakubwa na wengine wadogo.
Na hapo nilikuuliza pia ni kwa ujumla unauchukuliaje utaratibu wa maridhiano?
Kwa ujumla utaratibu wa maridhiano unauchukulia vizuri, positive sana, kwa sababu ukiangalia dunia ya sasa na nchi nyingine ambazo zimeendelea na nchi nyingine jirani, mfano ukiangalia Kenya wanao mfumo na wameanza kutumia zamani. Kwa hiyo nadhani ni mfumo ambao ulichelewa kuja Tanzania. Ni mfumo mzuri kwa sababu unapunguza watu magereza, lakini pia unawapa watu haki, I mean, ile haki ya kusema, wa kukaa na kufanya majadiliano kwamba wewe unasema mimi nimeiba kiasi fulani au unasema nimefanya kosa fulani, hili kosa mimi nilifanya kwa kiwango fulani. Kwa hiyo mnakubaliana in a way, mnaingia kwenye makubaliano, lakini sio makosa yote kwa Tanzania ambayo yana plea bargaining, lakini pia kuna baadhi ya vikwazo na I mean, kuna baadhi ya tunasemaje, yani limits ambazo zipo kwenye yale baadhi ya makosa ya plea bargaining. Kwa mimi ni general nasema ni mfumo mzuri sana na nao encourage. Na kwa Tanzania tena tuna hiyo plea bargaining, lakini kwa zetu nchi kama Marekani na nchi za South Africa ambazo zimeendelea, uchumi unavyozidi kukua wa nchi, unajua compliance au tunasema compliance ya makampuni pia inabidi kuwa kubwa. Mfano makampuni ya simu, makampuni makubwa ya uchimbaji wa mafuta na gesi, ikitokea tu wamechafua mazingira, kisheria ile ni kosa la jinai. Sasa makampuni makubwa ambayo yameendelea na nchi ambazo zimeendelea wanasema kuna kitu kinaitwa deferred prosecution, yani kwamba tusiende hata kwenye kukamata, tukae chini mezani tukwambie bana Halifa, wewe umefanya hili kosa. Je, unakiri? Ndio, mimi hili kosa nimefanya either kwa uzembe ama kwa makusudi. Nakiri na nipo tayari kulipa fidia hawa watu. Kwa mwisho wa siku unaona kwamba hutapelekwa mahakamani. Lakini kwa Tanzania sheria tulionayo haina hiyo deferred prosecution, yani kwamba tuache tusikushtaki. Ya Tanzania jinsi ilivyo ya plea bargain ni kwamba lazima upeleke kwanza mahakamani, alafu sasa ndio unaenda kwa mwendesha mashtaka kwamba bana, hili kosa ni kweli nilifanya na naomba tukae chini tumalizane. Kwa hiyo ni mfumo mzuri. Kwanza unapunguza watu magerezani, lakini pili unawapa watu haki ya kusema ukweli wa swala ambalo ametuhumiwa nalo. Ya, lakini pia upande wa serikali kwa namna moja nyingine inaongezea kipato serikali, kwa sababu kama mtu labda alikuwa amekwepa kodi akafunguliwa kesi ya jinai na ameenda amekiri, atalipa ile kodi, kwa hiyo serikali inapata pesa yake. Lakini pia upande wa ambao sio serikali, victim tuseme, kwa labda kama leo mimi nikutapeli nikakuibia labda milioni 400, nikashtakiwa na serikali, nikakiri kwamba nilikuibia, ile pesa ya kawaida kimsingi inabidi irudi kwako wewe kama victim, yani mwathirika. Kwa hiyo pia mfumo huu unasaidia serikali, unasaidia waathirika, lakini pia inasaidia na mtuhumiwa. Tatizo tu kwa Tanzania ni kwamba mfumo ulikuja kipindi ambacho kuna pressure sana, watu wanataka kutoka nje. Kwa hiyo kuna makosa mengine mtu unakuta alitumia nalo ambalo sio hata la kweli, labda alibambikizwa, lakini kwa sababu anataka kwenda kutoka nje anabidi tu aende akubali atoke nje. Na kwa sababu kwa bahati mbaya sana kwa nchi yetu kama Tanzania tuna makosa mengi sana ambayo hayana dhamana, na kama tutakumbuka awamu iliyopita, kila kosa utasikia kuna utakatishaji. Sasa kubalance kati ya yani mtu ambaye anataka kuenda kwenye maridhiano kwa kuwa tu amekosa dhamana, tunasema hapo kuna yani kuestablish ile fairness kwamba je, ameridhia kwenda kwa maridhiano, inakuwa ni ngumu kwa sababu huyu mtu nia yake labda ni kutoka tu ndani, kwa sababu kosa lake ni utakatishaji wa fedha, hana dhamana, na unakuta hana nia ya kweli ya kwenda kwenye plea bargaining. Lakini ingekuwa plea bargaining tuna implement, na ndio maana unaona kwa sasa hivi plea bargaining zimeshuka kabisa, tunazungumzia moja au mbili. Ukienda ofisi ya DPP sasa hivi unakuta mtu mmoja au wawili, lakini zamani ulikuwa kuna msururu ofisi ya DPP. Kwa sababu gani? Makosa mengi yalikuwa hayana dhamana. Lakini mtaona mwendesha mashtaka mpya au DPP aliyekuja sasa hivi makosa mengi yana dhamana, na mpaka kukamata kupeleka mahakamani lazima uchunguzi huo umekamilika. Kwa kidogo utaona hii plea bargaining ipo, lakini haitumiki tena.
Yeah. Nataka kufahamu kidogo pale mwanzo umezungumzia uwepo wa deferred prosecution.
Yes.
Na hapa sisi tuna utaratibu wa plea bargain. Labda pengine unaweza kujaribu kutofautisha labda yani hizi zinatofautiana vipi kimsingi kabisa?
Kimsingi zina tofauti kubwa sana. Mfano kwenye plea bargaining, mwisho wa siku kama ulishtakiwa na lazima kwanza ukamatwe na lazima ushtakiwe Lazima uende ndani kama kosa lina dhamana, au kama kosa lina dhamana utakaa nje. Kwa hiyo lazima msingi wa kwanza ukamatwe na lazima ushtakiwe. Na lazima utakuja kukiri baadhi ya makosa. Kwa hiyo labda umeshtakiwa na makosa 10, mkishakubaliana, ndio maana tunasema plea. Unajua maana plea ni kukiri, yani kwenda kukiri mbele ya mahakama. Kwa hiyo lazima utaenda mara ya mahakama uplea baadhi ya kosa moja, ndio maana plea bargaining. Yani kwamba tumekushtaki na makosa 100 au makosa 10, na bargain ukaplea makosa mangapi, yani uende ukakiri makosa mangapi. Hiyo ndio maana plea bargaining. Lakini kwenye deferred prosecution tumegundua wewe tayari ushafanya kosa. Wakati tunachunguza wewe mwenyewe unakiri kwamba ni kweli hili kosa nimefanya. Na mara nyingi inakuja kwenye makosa kama mabenki, makosa ya uchafuzi wa mazingira, makampuni makubwa, kwamba ni kweli tumechafua mazingira, ama ni kweli tulishindwa kukata hii kodi, ama ni kweli miamala ya simu hii tumeifanya divosive, au ni kweli hizi data za watu tumeziuza kwa kampuni nyingine. Kwa hiyo before hata mwendesha mashtaka hajakukamata wewe mwenyewe mtuhumiwa unakuwa unakiri. Kwa hiyo mwendesha mashtaka mnakuwa mnaingia kwenye makubaliano kwamba mimi sitakushtaki, lakini kwa sababu mimi sitakushtaki na wewe ukiri utafanya kitu fulani, labda hautafanya hilo kosa kwa miaka 10 au utailipa hasara ile jamii ambayo imepata, kama labda ni uchafuzi wa mazingira au kama labda ni umeiba data za watu kiasi fulani. Kwa hiyo kwenye deferred prosecution una defer, yani uendi kwenye kumprosecute mtu, kwenye kumshtaki mtu. Mnaingia kwenye makubaliano kwamba sitakushtaki ila wewe utafanya hichi na hichi na hichi. Na mkishamaliza kawaida mnaipeleka ile hati mahakamani. Lakini kwa hiyo kwenye uzuri wa deferred prosecution kwa nchi ambazo zinaendelea na nchi zenye uchumi mzuri ni kwamba hakuna criminal record kwa sababu hujashtakiwa.
Okay.
Lakini kwenye plea bargaining criminal record inakuja kwa sababu kuna baadhi ya kosa ambalo tayari umeshaenda mahakamani na umekiri.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nchi kama Tanzania kwa kipindi kama cha hizi ambacho naona na Mheshimiwa Rais ana encourage kwa watu kulipa kodi, ana encourage watu kuchukua mtoto, nadhani alternative ya plea bargaining, kwa sababu imekuwa pia ikilalamikiwa sana, ni deferred prosecution. Na kwa sababu uchumi unakuwa, leo hii uweze ukaleta kampuni ya uchimbaji wa mafuta ipo Mtwara inachimba mafuta, unaambiwa unakamata wakurugenzi wake wote unawaweka ndani. Kampuni inaenda kuwa crippled, si ndio? Tumeona kwenye baadhi ya makampuni hapa Tanzania kipindi kilichopita, wakurugenzi wote wanapelekwa ndani.
Yeah.
Kwa kampuni inaweza kayumba. Kwa hiyo wenzetu ambao wameendelea wanaona kwa nini tumpeleke mtu ndani? Akae chini tukubaliana naye, kwa hiyo mnakubaliana hatukupeleki ndani, lakini hii hasara ambayo umesababishia serikali utailipa.
Utaratibu wa deferred prosecution na plea bargaining zinaweza ku coexist au ni moja iwepo nyingine isiwepo?
Zina coexist. Ukiangalia nchi kama Marekani wana plea bargaining lakini pia wana deferred prosecution. Lakini mara nyingi kwenye nchi kama hizo ukishakuwa na plea bargaining na deferred prosecution, watu wataenda kwenye deferred prosecution kwamba haitaki kuwa na criminal record. Kwa sababu kama nilivyokuambia kwenye plea bargaining, kwenye maridhiano lazima utaenda kukiri baadhi ya makosa. Kwa hiyo tayari unakuwa na criminal record. Yeah.
Hizi hoja nyinyi kama mawakili au kama nyinyi wadau wa sheria mmeshaziwasilisha kwa mamlaka husika, yani kusisitiza umuhimu wa kuwepo kwa utaratibu wa deferred prosecution badala ya kuwepo kwa au kama nyongeza ya mfumo wa plea bargaining?
Yeah, binafsi kama law firm ya kwangu Victory Attorneys tumewakilisha, maana hata hii plea bargaining kwambie moja ya watu ambao waliipigania ni sisi. Tumekuwa tukiandika makala nyingi sana. Sasa mimi kama law firm ya kwetu tunachoamini kwamba unavyozidi kuandika pia unaleta hamasa. Hii deferred prosecution ukiingia kwenye Google, ukigoogle deferred prosecution Tanzania utaikuta article ambayo tumeandika sisi na tumeshawasilisha ili huu waraka kwa mwendesha mashtaka wa serikali na kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo tunadhani jinsi uchumi unavyokuwa hakuna namna, itabidi waje na huu mfumo ambao kidogo utakuwa umepunguza watu magereza, lakini pia unapunguza zile criminal record na machungu ambayo watu wamekuwa wakilalamikia ya mfumo wa jinai hapa Tanzania.
Turudi kwenye plea bargaining. Huu utaratibu unafanya kazi tu endapo kama mimi nimekosana na jamhuri au hata kama mimi nimekosana na wewe Ben, kwa sababu vile nimesikia ni kwamba kesi nyingi, sina uhakika wewe umefanya hizi kesi, kesi nyingi ni zile ambazo zimehusisha mtu na serikali, amekwepa kodi, amefanya. Je, utaratibu wa plea bargaining unafanyaje kazi katika mazingira ambayo mimi na wewe ndio tunadaiana au tumekosana?
Kwanza tu ujue kesi za madai sio za jinai, ila kama nimekutapeli, ina maana hapo kuna fraud ndani yake, ndio inakuja jinai.
Aha.
Kwa hiyo kama nilikuwa nimekutapeli labda bilioni 2, na kuna kesi ambayo mimi nimefanya wakati wa kipindi cha nyuma, mtu alimtapeli mtu Na tukaingia kwenye maridhiano na akamlipa yule victim. Kwa hiyo inawezekana hizi kesi zinakuwa ni kwa upande wote, yani plea bargain inatumika kwa upande wote, mimi na wewe, kama kuna fraud nitakurefund, tutamalizana mimi na serikali. Lakini kama nilivyokuambia, regime ya Mheshimiwa Magufuli ilikuwa ni regime ya compliance kubwa sana, kiasi kwamba makosa mengi ambayo yalikuwa yanakuja pale ni ya serikali, na ndio maana unaona plea bargain nyingi zilikuwa ni za serikali.
Selling.
Lakini pia hii sheria imesema kuna baadhi ya makosa huwezi ukafanya plea bargain. Mfano makosa ya ubakaji, hiyo huwezi ukasema hamna discussion.
No discussion.
Makosa ya ugaidi, makosa ya madawa kulevya ambayo yanazidi gramu fulani, bangi ambayo yanazidi kiwango fulani, makosa ya ujangili, hayo tunasema no discussion. Umekutwa na kosa, nenda mahakamani ukahukumiwe, kwa sababu lengo ni kudeter, yani kufanya watu wasifanye hayo makosa.
Yeah.
Lakini tunasema makosa ya kiuchumi haya ambayo leo Khalifa ameshindwa kulipa kodi, baadaye tunaweza tukamwadhibu akarudi mtaani akafanya biashara, tuyawekee plea bargaining. Kwa hiyo kuna baadhi ya makosa no discussion, lakini kuna baadhi ya makosa discussion ipo, whether ni umemtendea serikali au umemtendea victim wa kawaida.
Na katika muktadha wa upatikanaji haki and access to justice, unadhani utaratibu wa plea bargaining au maridhiano, unajua naona utaratibu wa kuingia maridhiano na DPP, unadhani unachagiza upatikanaji wa haki au unakwamisha?
Yeah. Naweza kasema nahofia sana kusema unachagiza upatikanaji wa haki kwa sababu ya condition. Kesi nyingi ambazo nimefanya unakuta mtu anasema twende tu, twende tu, yani kwamba kwa sababu yupo ndani. Like kwamba tungekuwa tuna makosa ambayo yana dhamana yote Tanzania, alafu mtu anaenda kukiri, ningesema upatikanaji wa haki unakuwepo, lakini kwa sababu tu mtu yupo ndani hana dhamana na unaona kabisa wewe kama wakili kwamba anakwambia twende tu kwa sababu nipo ndani, sidhani kama ni kimsingi ni haki. Lakini kwa sasa hivi kama kutakuwa kuna plea bargaining, naona haki ipo, kwa sababu kama nilivyokuambia sheria imekuwa amended, utapelekwa ndani kama uchunguzi umeisha, which means DPP atakuwa na washahidi kabisa kwamba hapa mimi naenda kukufunga. Kwa hiyo ukikiri umekiri mwenyewe. Lakini kipindi cha nyuma tulikuwa tunaenda kwenye plea bargaining hata uchunguzi hujakamilika. Sasa unashindwa kuelewa kwamba huyu mtu je, kama uchunguzi hujakamilika, je, amekiri hili kosa? Na kwa sababu ilikuwa ni kwamba mtu anasema ah, mimi nipo ndani leo, siwezi kusubiri mwaka mzima mpaka uchunguzi ukamilike, ngoja tu nikafanye plea bargaining. Kwa hiyo in terms of haki, unakuta kuna haki ambayo inakuwa inanyimwa hapo, kwamba mtu anataka kukiri kosa ambalo hata uchunguzi hujakamilika. Yeah.
Yeah. Kuna, well, I don't know, kwa mfano kama wewe pia una huu wasiwasi, mi nimeongea na baadhi ya wanasheria vijana wanaokulia, wengine ni mawakili, na wao wanahofu kwamba endapo kama huu utaratibu wa plea bargaining ukiendelea kutumika, ni kama vile ile, sijui niiwekeje, yani kuna breed fulani ya lawyers ya kwamba itakosekana huko mbele.
Ya practice ya lawyers.
Unajua saizi tuna nyinyi, kuna watu ambao mnawaangalia kama role models, kama watu ambao mnawaiga kazi zenu, lakini sasa hizi hamwendi mahakamani, unajua ile kumtetea mteja, unajua ku cross examine.
Yes. Yeah.
So baadhi ya mawakili wana wasiwasi kwamba pengine baada ya miaka kama 20 au inayokuja mawakili kama waliopo saizi wazee wanaweza wasiwepo tena hizo siku za mbele. Wewe pia una huo wasiwasi au hiyo hofu? Umeelewa lakini?
Nimekuelewa sana kwa sababu wanasema kila generation na generation ambayo inaangalia. Mfano sisi wakati tunasoma tuna mawakili tulikuwa tunaangalia ambao ni very good kwenye inapokuja kwenye masuala ya mfumo wa jinai, jinsi ya kufanya kama unavyosema cross examine, unavyo examine haiwezi kuondoka kwa sababu kama nilivyokuambia kuna idadi kubwa sana ya makosa mengi ambayo bado yanafanyika Tanzania na bado yapo ambayo hayana plea bargaining. Tuambia masuala ya mauaji, terrorism, tukiangalia masuala ya ubakaji bado haya yatakuwepo. In a way kama mtu anapenda, kama ni vijana wadogo wanaokua wanapenda kufanya criminal practice, sijaona kwamba swala la plea bargaining linaweza nikaondoa how talented lawyers ambao wanataka kwenda kwenye criminal law. Of course inaweza ikapunguza, lakini haiwezi kuondoa kabisa. Mfano kama leo hii Kuna mawakili wako maarufu ambao ni wazuri kwenye criminal na bado wanaendelea kufanya criminal. Kuna kesi kibao za criminal zinaendelea, za jinai zinaendelea mahakama kuu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia hata nchi ambazo nimekutajia, mfano South Africa, Marekani, Kenya, bado kuna mawakili wazuri sana kwenye mfumo wa jinai.
Mm.
Na hizi nchi bado zinafanya deferred prosecution na bado zina hiyo plea bargaining.
Mm. Mm. Mm.
Ni mabadiliko, lakini pia kama nilivyokuambia sio makosa yote, lakini pia dunia inabadilika, uchumi wa nchi unakuwa.
Mm.
Kwa nini uwe na watu wengi magereza kisa kutengeneza talented lawyers ambao wanafanya haki jinai?
Mm. Mm.
Kwa hiyo siamini kwenye hilo.
Mm. Mm.
Yeah.
Pale mwanzo umezungumzia kwamba hautaki kusema kwamba utaratibu wa plea bargaining unachegeza upatikanaji haki, kwa sababu watu wengi wanalazimika kuingia plea bargaining ni watu ambao wanakuwa wako rumande, wako ndani na wako desperate kutoka na nini. Na hiyo inanipelekea mimi kukuuliza kwamba unadhani ili utaratibu wa plea bargaining uweze kufanya kazi vizuri unatakiwa uwe coupled with na nini? Yaani labda pengine uambatane na mageuzi gani labda?
Yeah. Wa kwanza ni mfumo mzuri kama nilivyokuambia. Sasa ile swali lako of course nilikwepa kwa sababu kama nilivyokuambia, yani based kwenye uzoefu.
Yeah. Mm.
Cha kwanza wakati hii sheria inatungwa mwaka 2019 kulikuwa hakuna kanuni. Kanuni zimekuja mwaka 2021. Sijui umeelewa. Kanuni ni ile ambayo inakwambia utaandika barua wapi, ndani ya siku ngapi plea bargaining imeisha.
Mm.
Kwa zamani ulikuwa unafanya plea bargaining hata kwa miezi 4, miezi 6, mwaka mzima upo busy unamtafuta mwendesha mashtaka wa serikali.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa mimi hilo swali lako ni nzuri sana, nadhani mfumo uendelee kuwepo, watuongezee mfumo mwingine wa hiyo deferred prosecution.
Mm.
And then baada ya hapo sasa kuwe tunasema criminal justice system, yani mfumo wa haki jinai wa Tanzania uwe fair.
Mm. Mm. Mm.
Makosa almost yote yawe na dhamana.
Mm. Mm.
Kimaana kama leo Halifa anaamua kwenda kwenye plea bargaining, yuko nyumbani ameamua kwenda kwenye plea bargaining, ameamua yeye.
Mm. Mm.
Lakini tusimpushe mtu tukamweka ndani amekosa dhamana, and then akija kwenye option ya kuomba plea bargaining tunamruhusu.
Mm. Mm.
Lakini pili, tayari nimeona serikali inaanza kufanya mabadiliko kama nilivyokuambia, sasa hivi mtu apelekwi ndani, wanasema sheria inasema.
Yeah. Ni sheria, kisheria.
Nimeona kuna kesi mbili tatu juzi Kisutu, watu washapelekwa, afu mwendesha mashtaka serikali anasema uchunguzi bado unaendelea.
Yeah. Yeah.
Lakini sheria haisemi hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu uchunguzi ushakamilika, ndio mtu anakamatwa sasa hivi ndio au anapelekwa ndani.
Mm.
Naona ni inaweza ikasaidia kiasi kwamba upo ndani, lakini unajua kabisa kwamba naenda kuplea kwenye kitu ambacho ushahidi na uona kabisa kwamba makosa nimeyafanya.
Yeah. Nataka kuuliza kwa sababu nadhani hilo ni tatizo kubwa sana nadhani Tanzania. Wewe kama mwanasheria inakushangaza kuona kwamba sheria inasema hivi lakini watekelezaji au mamlaka husika inapaswa kutekeleza hiyo sheria inafanya vinginevyo, labda pengine inakushangaza, kwa sababu lazima itakuwa inakushangaza, lakini inakusikitisha labda kwa namna yoyote?
Ya, inasikitisha, na ndio maana tunaposema unajua nchi ya kidemokrasia, au kama ushasikia neno rule of law, yani unavyoongoza au unavyofanya mambo yako lazima yaendane na sheria.
Mm.
Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumza kwamba sheria 70% utu wako, utashi wako na conduct za kawaida.
Mm.
Lakini unapokuja kwenye masuala ya jinai, kumbuka hii ni haki ya mtu. Mfano ukimchukua kijana wa miaka 25, wakili mdogo au mwanaharakati au mtu yoyote, ukampeleka ndani akakaa miaka 3, umeshaharibu equilibrium ya maisha yake. Kama alikuwa anatakiwa awe na familia, kama alikuwa anatakiwa na watoto, kama alikuwa anatakiwa akue kwenye career, umeshaiharibu. Kwa hiyo nadhani kwenye masuala ambayo yanagusia haki jinai, pale hatutaki tutumie utashi kwamba tumkamate huyu kwa sababu, hapana, inabidi tutumie sheria. Na ndio maana hata sheria wakati imepitishwa ilisema kwa baadhi ya makosa unaweza ukakamata hata kama upelelezi haujakamilika.
Mm.
Mfano mauaji.
Mm.
Hauwezi ukasema tumekushutumu kwa kuua tukasema tusubiri upelelezi umekamilika.
Mm.
Lakini kwa baadhi ya makosa mengine tusubiri upelelezi ukamilike. Na ndio maana sheria ilitambua hiyo. Kwa hiyo nadhani tunapokuja kwenye mfumo wa haki jinai, hakuna issue ya kusema wishes za mtu au utashi wa mtu.
Mm.
Inabidi tuende kwenye sheria kwa sababu tunagusa haki ya mtu
Mm. Na kama sheria ina matatizo tuipeleke tuiboreshe.
kabisa. Kwa hiyo ninaumia na sipendi kuona watu wanatumia utashi zaidi ya sheria inapokuja kwenye swala la mfumo wa haki.
Mm. Mm.
Ingekuwa tunazungumzia sheria za biashara, ile sio wewe ni mwekezaji umekuja Tanzania kuwekeza na kuambia labda inatakiwa labda Let's say kitu kidogo tu, labda uwe na ofisi kabla sijakupa permit ya kufanya kazi, lakini wewe unafanya kazi ya mfumo kama hii TV yako ambayo sio lazima uwe na ofisi.
Mm.
Naweza nikasema sheria nasema hivi, lakini ngoja ni bendi kidogo ili kumkaribisha huyu mwekezaji.
Yeah.
Lakini kwenye swala la haki jinai ni kuwa makini sana, kwa sababu tunacheza na uhai wa mtu, tunacheza na maisha ya mtu, na kumbuka tunaishi mara moja hapa duniani. Kwa hiyo nikishachukua miaka yako mitatu minne ukiwa ndani, ndo basi tena.
Yeah. Huu utaratibu wa plea bargaining unaweza kuwa misused or abused maybe na watu wenye mamlaka pengine kufanikisha malengo yao fulani ambayo yanaweza ikawa hayajulikani kwa umma.
Ya siwe maoni yangu, kwa sababu ni maoni, naruhusiwa kutoa maoni.
Yeah.
Na kutokana na wadau wengi ambao wamekuwa wakizungumza, kuna conference tulikuwa nayo juzi, tamasha juzi la mambo ya plea bargaining, wadau wengi wamelalamikia kwamba huu mchakato ulikuwa umedhihikwa na rushwa, umedhihikwa na watu kuja kujifanya kwamba wao ndo wanafanya haya mambo. Kwa hiyo of course sometime inaweza ikaleta shida, kwa sababu mtu tu anataka atoke, au in terms of mnapobageni shilingi ngapi ilipwe pale, mtu anaweza akatumia advantage zake kwenye kufanya mambo mengine. Hilo mwanya huo unaweza ukawepo, lakini kwa chochote, hata bila plea bargaining, nchi yoyote ambayo haina ethics, haina misingi, corruption inaweza ikatokea muda wote, whether una plea bargaining au una plea bargaining, au ni mambo of course ambayo inabidi tudili na misingi ya malezi, yani yanaenda mbali.
Yeah.
Kwa hata una sheria nzuri namna gani, mambo ya rushwa yanaweza kawepo tu.
Looking at the bigger picture ya criminal justice reform, na hapo umezungumzia kwamba kuna moja kati ya vitu ambavyo mnavipigania nyinyi kama wanasheria, mawakili, ni kuhakikisha kwamba makosa yote yanakuwa na dhamana.
Yes.
Unadhani hiyo inawezekana? Unadhani inaweza ikafika wakati Tanzania tukawa na makosa yote yana dhamana na yani, unadhani inawezekana?
Inawezekana sana. Zanzibar tu hapo.
Yeah.
Makosa almost yote yana dhamana. Kenya ambao ndo majirani yetu ambao tunasema ndo East Africa Community tunaenda kupambana nao, makosa yote yana dhamana. Kwa nini Tanzania tushinde? Sio kwamba sisi Tanzania ni watukutu sana au kuna utakatishaji wa pesa sana, ni utashi. Tukiwa na kiongozi mwenye utashi, tukiwa na watu wenye uelewa, tutafika. Naamini tutafika tena mapema sana. Sio issue kusema kwamba ni issue kubwa labda kama katiba ambayo unaweza kusema ina involve, ni utashi tu. Leo mtu anaweza akasema nataka Tanzania makosa yote yana dhamana, tutafika
Kwa hiyo makosa yote yakiwa na dhamana, mahakama ndio inabaki kuwa muamuzi wa nani apewe nani asipewe.
kabisa. Na ndo wenzetu Zanzibar wanafanya, wenzetu Kenya wanafanya. Sasa mahakama ndo itasema kutokana na tabia ambazo huyu mtu ameonyesha, tukimwachia atakuwa na athari kwenye jamii, kwa hiyo tunamnyima. Lakini sasa ukishaifunga kwenye sheria, hata kama jaji anaona kwamba huyu mtu hana athari kwenye jamii, hawezi kukuachia kwa sababu sheria inamfunga.
Na hapo maana yake mabadiliko makubwa yanapaswa kufanyika kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai.
Makosa ya jinai.
Yeah. Sasa Ben, mimi nakushukuru sana. Imekuwa mazungumzo mazuri mafupi, lakini nataka tumalizie labda wito wako labda kwa ujumla, kwa sababu kule mwanzo tumezungumza masuala ya kufuata sheria kwa mamlaka husika. Wito wako labda yani vision yako ya Tanzania ya haki labda ikoje kwa mtazamo wako wewe? Ni kipi labda pengine unapaswa ukione ili kuweza kusema kwamba kweli sisi Tanzania sasa tumekuwa nchi ya wenye kujali haki na masuala ya utawala wa sheria na vitu kama hivyo?
Vision yangu ni kubwa kidogo na inatisha, kwa sababu nadhani mfumo wa haki jinai unaanzia kwanza kwenye mageuzi. Na mageuzi yanaanzia pakubwa zaidi, inaanzia kwenye sheria mama ambayo ni katiba ya nchi. Kwa hiyo so long as ni mjadala ambao unaendelea kitaifa, nadhani inabidi tuanzie huko, lakini sisemi kwamba mfumo wa haki jinai lazima uende kwenye katiba. Hata katiba sasa hivi tulionayo inatosheleza, ina haki nyingi sana ambazo zinaweza ikaleta haki jamii, lakini kuna mambo mengi sana, kuna matendo, yani zile practices za jeshi la polisi inabidi ziwe improved. Kuna matendo ya wale wachunguzi. Kwa hiyo unaweza ukaishia kuwa na katiba nzuri, sheria nzuri, criminal justice nzuri, lakini matendo yakawa mabaya. Kwa hiyo vision yangu ni kwamba ni bora tu tuwe na sheria hizi zilivyo, lakini matendo, practice ya jeshi la polisi, practice ya wachunguzi, practice ya waendesha mashtaka ya serikali ibadilike.
How do we achieve that?
Sasa hiyo ni swala la utashi, ni swala la uongozi wa juu. Uongozi wa juu ukisema labda tunataka watu mfumo wa jinai kwamba uwe namna hii, utakuwa namna hiyo. Naamini nchi yoyote, of course kuna mambo mengine huwezi ukabadilisha, lazima uanze na mfano utashi wa watu kulipa kodi. Hiyo lazima uanze na watoto. Nchi za wenzetu unapewa ice cream, wanaikata kidogo afu wanakupa nusu. Ukiuliza nini, nakwambia hiyo cha juu ni kodi ya serikali. Kwa kuna mambo mengine lazima yaanzie mbali sana, kuanzia kwenye utashi, kwenye mindset za watu maofisini na wapi. Lakini kwenye mambo kama haya mfumo wa jinai ni mambo ambayo mfano leo IGP akisema sitaki askari wangu yoyote afanye vitendo hivi na hivi na hivi, yatafanyika kwa sababu yeye ndo mwajiri. Rais wa nchi akisema hichi na hichi yatafanyika. With time watu watajua kwamba kumbe practice iko hivi. Kwa hiyo with time tutafika.
Yeah.
Yeah.
Ben, mimi nakushukuru sana na nakutakia kazi njema.
Nashukuru sana. Asante sana.
Mtazamaji wa The Chanzo, mpaka hapo ndo tumefikia tamati ya mazungumzo yetu na wakili msomi Benedict Ishabakaki, moja kati ya mawakili ambao wamehusika kwa kiasi kikubwa sana kwenye kushughulika na kesi za watu ambao wametaka kuingia maridhiano na serikali ili waweze kutoka gerezani na kufutiwa mashtaka. Mimi nilikuwa nakuendeshea mazungumzo haya ni Halifa Saidi, na kwa niaba ya mwenzangu Shafii Hamis aliyeko nyuma kamera, tunakushukuru sana na kutakia siku njema na majukumu mema. Ben, kila la heri bwana, majukumu mema pia.
Asante sana. Shukrani. Asante sana.
Yeah.